Ni katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza ambapo kesi namba 10 imeletwa kwa ajili ya kutolewa uamuzi mdogo kutokana na mshtakiwa Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi kuwasilisha ombi lake la kutokuwa na imani na hakimu anayesimamia kesi hiyo. Ndipo wakili wa serikali Emmanuel Luvinga akaiambia mahakama hiyo kuwa Zumaridi na wafuasi wake wapo tayari kupokea uamuzi huo wa mahakama. Hakimu mkazi mfawidhi Monica Ndikobora akaiambia mahakama hiyo kuwa kutokana na sababu zilizowasilishwa na mawakili upande wa utetezi kutokuwa na mashiko, haoni haja ya kutoendelea na kesi hiyo. Baada ya uamuzi huu wa mahakama, mawakili upande wa utetezi ulioongozwa na wakili Steven Kitale ukasema hawataweza kuendelea na shtaka hilo kutokana na matakwa ya kisheria na kuomba kupangiwa tarehe nyingine ili waweze kuwasilisha sababu zao za kutokuwa na imani na hakimu huyo, kama anavyofafanua wakili huyo nje ya mahakama.
Kutokana na huu uamuzi huu, sisi tumepata upande wa utetezi ndio tunapata fursa ya kwenda open court kueleza hizo sababu zetu ambazo tulikuwa tumeshazieleza awali in chamber, kwa nini sasa tunaona hatuna imani ama mteja wetu anaona kwa nini hana imani na ya kuendelea na mheshimiwa katika shauri hili.
Kutokana na maamuzi yaliyotolewa katika mahakama hii leo hii kuhusiana na kesi ya Zumaridi na wafuasi wake ya kutokuwa na imani na hakimu anayeendesha kesi hii, upande wa utetezi wamesema tarehe 10 ambayo kesi hii itatajwa tena wataweka wazi sababu ambazo mteja wao anadai kutokuwa na imani na hakimu huyu. Naitwa Sophia George, EATV Mwanza.